Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Ostaz Juma na Msoma pamoja na Harmonize. Siku ya jana nadhani kapteni aliweza kuwasogezea taarifa ya kwamba ngoma ya kwake Harmonize iliweza kusikika pia katika viwanja vya mpira huko Qatar. Ngoma Ameloa Ameloa iliweza kusikika kule na ikawa ni story kubwa sana. Harmonize mwenyewe akawa amepost kwenye page yake ya Instagram kwenye Insta story kuonyesha kama ngoma yangu pia imesikika kule kwenye viwanja vya Qatar. Ma DJ wa kule waliweza kupiga ngoma yake, na ilikuwa of course kwa sababu juzi baada ya kusikika ngoma ya Rema watu wanaimba ngoma ile Calm Down, watu wasema kwamba ngoma zao zinapendwa sana, zinapendwa kusikilizwa. Watu wanaenda kusema kwamba jamani, lugha ndio inasababisha sisi ngoma zetu zisichezwe kule nje. Lakini good news, sisi pia ngoma yetu moja kutoka msanii wetu pendwa Harmonize ilikuwa imesikika katika viwanja vya Katari kule, na watu ambao ni mashabiki kindakindaki wa Harmonize wakatumia kama fursa sasa, kina Ostaz Juma na Msoma wakaamua kuelezea kiunagaubaga kwamba huyo ndo msanii mkubwa kwa sababu ngoma yake imechezwa kule. Huenda kesho kesho tukaja kusikia Rayvanny pia anachezwa kule, au tukamsikia Alikiba anapigwa kule, au Diamond anachezwa kule, kwa sababu inaonekana ma DJs wanapiga nyimbo tofauti tofauti za wasanii kutoka Afrika na duniani kote. Sasa tumsikize kwanza Ostaz Juma na Msoma baada ya kumsikia Harmonize ngoma yake imechezwa kule katika jiji la Qatar huko kwenye viwanja vya mpira.
Naona wasanii wa Nigeria wanaperform vizuri sana kwenye kombe la dunia. Dynamo nyimbo yake hata moja haijapigwa. Ile imepigwa nyimbo ya msanii number 1 East Africa, Harmonize. Dynamo nyimbo zake hazipigwi, nyimbo mbovu. Wasanii wa Nigeria baada ya kuwa Dynamo ameshtukia dili kwa wasanii wa Nigeria wataperform, akakimbia faster na machawa wake. Mziki upo kwa Harmonize sasa hivi. Dynamo mziki umeshamshinda. Hamna chochote. Kingine hako kanakochezewa kakafukuzwa Marekani. Ili kukahando na kukapa moyo ni kudhihirisha penzi. Eti wamedhihirisha mapenzi yao wanayafanya kwa wazi ili kukahando na kukafariji jinsi kalivyopigwa mawe kwenye stage Marekani. Haisaidii, lakini hata kama ukifanya nini ushafukuzwa Marekani, umefukuzwa. Hata ufanye nini, hata ufanye nini, hatuelewi. Mtabaki na tuzo za michongo, mtabaki na tuzo za michongo za kuwadanganya Watanzania, alafu lakini Wamarekani wanajua kwamba hizi tuzo za michongo. Ndio maana ukienda unapiga mikelele, wao wanakuzomea.
Kama ulivyotoka kumsikia anaelezea, afu akaja akaendelea kusema kwamba ngoma ya Harmonize Ameloa imechezwa katika kombe la dunia na wasanii wa Nigeria wamefanya show katika kombe hilo la dunia. Dynamo yupo wapi? Tukisema amekwisha kubalini, sisi tunaujua mziki, ndio maana tunasema kwa sasa Dynamo hatupo naye tena kwenye Bongo Flava. Mnaanza kutubishia. Kwa hiyo Dynamo ambaye ni Diamond Platnumz, Ostaz Juma na Msoma anakwambia ameishiwa, ameshakwisha. Wasanii wa Nigeria wanafanya vizuri kule Qatar, lakini vile vile msanii wetu Harmonize hapa anafanya vizuri, ngoma yake imepigwa kule kwenye viwanja katika nchi ya Qatar. Sasa nikiwaambia Dynamo amekwisha, mwe mnanielewa kwa sababu mimi ninaujua mziki. Huyo ni Ostaz Juma na Msoma akitoa maneno hayo. Huyu akaja mwambia kwamba ndugu, kazi imekuwa hadi sana kwako, usipoongea kuhusu Dynamo hakuna issue yoyote, wala hupati sifa wala kutrendi. Umebaki tu kuwa unamuongelea Dynamo kila siku, anakuzidi kila kitu. Kubali kwamba muda wako umeshaga kwisha, na huyu Dynamo unayemuongea anakuzidi pesa na maisha, mpaka na Zambia anakuzidi kwa sasa. Na ulimzidi tu kwa sababu ulikuwa unanyonya watu, lakini kwa sasa kakuzidi kila kitu. Unasema wanakupendaga fakti zako tu. Unaongeaga siku zote fakti ambazo zinajenga. Sema tu watu wengine ambao wana akili hawakuelewi, ila uko vizuri sana. Unasema kwamba ishakuwa jioni mzee, pumzika. Wewe kifupi ni kwamba hauna chochote, wala ukimtukana Diamond Platnumz sidhani kama anapungukiwa kwa chochote, ila anakuzidi kila kitu. Wanasema kwamba Harmonize ni level za mbele kabisa, huyu mwamba hatumuwezi. Wasema ishakuwa jioni mzee. Wanasema kwamba osha Osha hayo meno yako kwanza, alafu ndio uje tuambie sisi ujinga unaoongea. Tatizo letu wa Afrika ni kuchukia watu wenye mafanikio. Huu ni ugonjwa mbaya sana. Unamchukia Diamond ambaye amekuzidi kila kitu. Wanasema kwamba mimi mwenyewe we mwenyewe ni mbovu. Wanasema kaka, ukimponda Mondi na wewe utapata shavu kama Mwijaku. Kwa hiyo jitahidi sana, endelea kumtukana. Ipo siku utapata shavu tu. Kweli maisha yameshuka. Mzee, sasa wewe unataka kuwa chawa Diamond kweli? Unang'ang'aniza kila siku kumtukana Diamond ili akupe nafasi ya kazi kwake. Da, naisea Ustazi Juma nakuonea huruma sana. Anasema wewe unajiita ustazi lakini bado unamwandama Diamond kila siku. Kaukosea nini? HARMONIZE kisha alitad lakini hujamsema kwa chochote. Wewe ni ustazi feki, acha ujinga. Anasema kwa nini wewe sio chawa wa Shubamiti? Wanasema kwamba alafu unazeeka vibaya sana wewe. Sijui utalelewa na nani unakoelekea huko. Ustazi Juma anamsoma, watu wengi wanamwandama kwamba wewe kila siku unamuongea Diamond, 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 Diamond kakuzidi kila kitu. Kwa hiyo ni bora ungemwacha tu na maisha yake. Wewe unachokitaka ni kutrend ili Diamond siku moja akupe chaka, lakini Diamond yuko busy na wala hawezi kukujibu. Wasema alafu ushazeeka vibaya wewe. Wanasema kwamba maisha ni magumu sana, unatafuta huruma ya Diamond akusaidie siku moja, lakini na yeye ndio hivyo kashakufungia vioo, wala hataki kukuangalia na kukusikiliza kabisa. Wasema fanya ibada tapeli wewe, hiyo elimu yako ndogo imeishia kudhulumu watu, malipo ni hapa hapa ahela, yaenda kuhesabiwa tu. Mshamba wewe, mali ya dhuluma haidumu, vitabu vyote vitakatifu vinafundisha hivyo. Mtu mzima una mambo ya kitoto, unajua mziki ulicheza msondongoma au skinde na andekule wewe, mjinga mshamba wa Msoma. Wanasema kama Mwijaku chawa, Mwijaku chawa, mbona usemi wimbo wa Konde Boy umepigwa jana, umetuwekea listi yako ya uchwala. Mungu amekupiga na kibao. Ulishindwa kumtaja HARMONIZE, ukamtaja Marioo, Diamond, Alikiba na Rayvanny, lakini aliyepigwa kule Qatar ni HARMONIZE. Mungu ndo anajua sana kuwaumbua walimwengu. Unasema kwamba wewe ndo ulishakwisha, unatafuta kurudi mjini. Asema kumbe huna habari, DJ wa World Cup hawezi kucheza wimbo wa maana. Unasema kwamba uso mweusi. Wanasema yani, tunaonyeshwa kwamba Ustaz Juma ni mjinga wa hali ya juu sana. Huyu jamaa hajielewagi. Wasema wewe mzee ni mjinga kweli, sijui kama ulisoma au ndio kukimbilia mjini tu. Sasa kupigwa nyimbo ya kombe la dunia ndo nini? Si ni kawaida sana tu, ni sawa na sehemu nyingine. Wewe ulikuwa wa zamani sana. Huyo korosho wako unamsifia hana chochote anachomzidi Diamond. Diamond kule anapiga show na anajaza watu wengi. Sema nini? Wewe ni mjinga na nilimbukeni. Wewe ni mjinga na nilimbukeni. Wanasema kwamba manager akageuka kuwa chawa. Muwe mnajifunza kuweka akiba jamani. Maana siku hizi unateseka, unatafuta pa kufia, lakini hata HARMONIZE mwenyewe hana time na wewe. Unajipendekeza kwa Diamond, hana time na wewe. Unamtukana Zuchu, hana time na wewe kwa sasa hivi. Wameshakuacha uongee unavyoongea, lakini hawawezi kukusikiliza wewe tena. Unasema kwamba Ustaz Juma nakuhurumia sana mzee baba, una wakati mgumu sana, maisha yako ndo yako hivyo yameenda kuisha kabisa, ila all in all nakupa pole kwa sababu pesa zako ulizitumia vibaya, ulizitumia vibaya na sasa hivi umekuwa kama taila tu, upo upo tu hujielewi. Pole, yote ni maisha. Lakini jamani, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini sitapita neno, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba sasa kusubscribe kujihakikishia kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Unagusa maandishi kwa subscribe, itatokea alama kengele, uguse mara moja hapo na comment turn on notification. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.